Yo, kwa kuwa leo ni Crazy Friday, let's go crazy na hii story ya Taylor Swift ambaye paka wake ameingia kwenye rekodi ya kuwa paka watatu duniani ambaye anafikia utajiri wa dola za Kimarekani milioni 97, sawa na zaidi ya bilioni 200 fulani hivi za Kitanzania. Kitu ambacho kinamfanya paka huyo awe kwenye huo utajiri ni kwamba anapata endorsement za makampuni ya makubwa ya wanyama ambao wanataka kufanya naye kazi, lakini pia at the same time matunzo ambayo anampatia Taylor Swift, chakula, malazi, at the same time amemkatia na bima ambayo in case kama labda huyu paka ameenda location kwa bahati mbaya labda akaumia, basi kuna malipo yake ambayo anakuwa anayapata kupitia ile bima ambayo Taylor Swift amemkatia. Imagine, noma kabisa. Lulu Diva, wale mbwa wako wana thamani ya kiasi gani, lakini pia wanapata endorsement au inakuwa kuwa vipi na umewakatia bima? Let us know.
Mi na mbwa saba, katika hao saba kuna mmoja anaitwa Jip, ana sasa hivi ana role kwenye Jua Kali, anaigiza kwenye Jua Kali. Kwa hiyo analipwa kama vile characters zingine wanavyolipwa kwenye Jua Kali, labda yeye ndo anaingiza hela. Siwezi kutaja kiwango chake cha hela, lakini analipa hela nzuri tu ambayo inamtosha yeye kununua chakula na mbwa wenzake wakala na yakala, yani na kumfanyia usafi, dawa na vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi watu wengi wananiombaga, naomba mbwa wako labda ni nini. Mimi mbwa wangu hata nikitaka kwenda kumpa mtu mbegu nimpandishie, inabidi anilipe. Ananilipa. Yes, kwa sababu hawa mbwa maintenance yao ni kubwa sana, yani sio rahisi. Kwa hiyo mtu anapotaka huwezi kufanya for free, iwe ni vyovyote vile, unataka kuonekana naye kwenye video, unataka kwenye, watu wengi wanawapenda. Kwa hiyo unakuta saa zingine mtu kama ananiambia tu nataka just for free, siwezi. Labda kuna wale marafiki zangu ambao ni wa karibu ambao we share some stuff, ndio wanaweza kuniambia wanataka kupandisha mbwa wao, nikawapa. Lakini kwa watu wengine nafanya sana kibiashara, na saa zingine hata marafiki zangu wenyewe pia nafanya nao kibiashara, na wanazaa, wakizaa na wauza, yani wananitengenezea hela, wananitengenezea saa zingine inaweza ikafika hata 8 milioni 7 milioni ngapi, kwa sababu mimi nawauza, na kama nikiwa nimetokea niwauze, naingiza hela nzuri, kwa sababu nawauza kwa gharama, kwa sababu wana gharama sana mbegu yao. Kwa hiyo nategemea ni kiasi gani, lakini sinaga budget ya exactly kwamba ikafika kwamba nimeuza hivi, kwa sababu muda mwingine wanakuwa hawapo, labda nimeshawauza, nakaa muda mrefu mpaka waweze kupandiana na kukua, vitu kama hivyo.